Yaliyotolewa na mrengo wa Naibu Rais William Ruto ni nyongeza ya maeneo bunge kwa kaunti ambazo hazijapata nyongeza kulingana na ripoti ya BBI. Wandani wa Ruto ambao wamekutana leo pia wanapendekeza mwakilishi ama wawakilishi wa wanawake kusalia katika bunge la kitaifa, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Paul Kirobi.
Kati ya mapendekezo ya mrengo wa Naibu Rais William Ruto ni mahakama kuruhusiwa kusalia huru, Ruto akipendekeza uteuzi wa idara ya kutathmini utendakazi wa mahakama maarufu kama Ombudsman kufanyiwa na idara ya mahakama JSC na wala si rais kama inavyopendekezwa katika ripoti ya BBI.
Possible for us to agree that an ombudsman be appointed in a manner that is acceptable to the judiciary, either proposed by the JSC or appointed by the Chief Justice and vetted by Parliament, so that we have checks and balances.
Kadhalika wanapendekeza nafasi za wawakilishi wadi katika bunge la kitaifa kusalia katika kaunti zote 47 kando na maseneta 47 wanawake wanaopendekezwa na BBI. Hata hivyo, mrengo huu umepongeza hatua ya kubuniwa kwa maeneo bunge 70, lakini kushinikiza nafasi ya maeneo yaliyolalamika kusikizwa. Kaunti kadhaa ambazo hazijapendekezewa kuongezwa maeneo bunge zimekuwa zikilalamika.
In Kitui that have raised concerns, in Garissa, for example, Ijara, that have raised concerns, in Wajir, that's Wajir South, that have raised concern, in Nyeri, Kieni is 52% of Nyeri County. In Nyandarua, where we have Kinangop here, which is a huge constituency. In Migori, in Kisii, and Marsabit, and those areas. So what we are saying is there is room.
Mrengo huu kadhalika ukisema kuna mengi ya mapendekezo yao ambayo yamejumuishwa katika ripoti hiyo iliyofanyiwa marekebisho.
Of the critical interests of the agricultural and the hustler sectors. As a consequence, within 1 year, legislation on guaranteed minimum return for all farmers, maize, coffee, wheat, tea, korosho, ndengu, fish, livestock, potatoes, cabbages, miraa, among others, which is a vital anchor of productivity in the agriculture and food production, will be enacted, as will be legislation for the establishment of the Livestock Marketing Authority.
Financial quagmire has led to the destruction of livelihoods of enterprises owned mainly by the hustlers and consequential loss of jobs and shrinks of revenue, as evidenced by the last quarter posting of the Kenya Revenue Authority that ended in October. Additionally, we are haunted by the reality that we are yet to create confidence in our education system.
Zoezi la kukusanya saini milioni 1 linatarajiwa kukamilika wiki hii. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.